Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi tallahi innal arda la tubalihi fakayfa yaakuluhu turabu wa hubbuhu fi fihi fakayfa yaakuluhu turabu wa hubbuhu fi fihi wallahi ma dhara al-ilahu wala bara basharan wala malakan ka Ahmad fi alwara فعليه صلى الله ما قلم جرى وجل الدياج نوره المتبسم فبحقه صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى على النبي. قال إمامنا الشافعي: أعرض عن الجاهل السفيه فكل ما قال فهو فيه. أضر بحر الفرات يوما إن خاض فيه بعض الكلاب لا تطلبن محبة للجاهل المرء ليس يحب حتى يفهم أرفق بأبناء الغباء كأنهم مرض فإن الجهل شيء كالعمى. Ahibati alkiram, ndugu zanguni katika imani, nafikiri vijana hapa mmasikia yote ambayo kwamba wakinena wakizungumza, lakini mimi nitafanya kidogo tu kugusia kidogo, yani kukumbusha sana. Naona vijana watoto ndio wako wengi, lakini nitazungumza na watoto alafu pande kidogo nitagusia upande wa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu kwamba sisi wenyewe ikiwa ndani yake tuna mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ambayo tumekusanyika hapa kwa sababu ya mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yule mmoja akasema, Imam Shafi alivyozungumza haya akayazungumzia kwa sababu gani? Akaeleza akasema, siku zote ni mtu awe asome. Kila nyanja ukitembea, kila upande ukiangalia, utakuta elimu iko mbele, kipawa mbele. Kwa nini? Ndio akasema wazee, wazazi, wasomesheni vijana zenu. Leo yani masikitiko makubwa tunaona watoto wasomeshwa, wasoma madarasa za tarika. Madarasa zetu tarika ni halali, si mwana haramu. Madarasa yetu tarika imehalalika, mashallah. Kila kipande ukienda utakuta tarika yuko juu, na unakuta mwanachuoni wa tarika ameisimamia tarika. Utakuta popote uendapo utaikuta tarika inaongoza sawa sawa. Lakini leo tunasoma kwa madarisi za tarika, alafu ukifika pale wahadaika na senti, wahadaika waanza kupinga, wasema hayafai. Ndio Imamu Shafii akarudi kasemaje? Katunga mashairi, kisha Hassan bin Thabit naye amchangia na yeye amsongeza mashairi. Sasa tumwangalie Imam Shafii atuambiaje? Asema a'rid anil jahil, Jipe nyongo, mkengeuke, yani jitenge na mtu jahili ambaye hakusoma. Ndio katika maneno akasemaje? Idha jahilta la tajal ala alhaqi, utakapokuwa jahili utaka kusoma elimu, usiwe jahili mpaka ukashindwa kujua haki ni nini. Utakapokuwa jahili hutaka kumsoma mtume kisawasawa, soma kisawasawa. Leo wasoma mpaka ukifika mahali wasema dua yenye haifai. Maskini, hayo yote ni masikitiko makubwa. Utakuta watu kama wale baada ya kwamba wana ulumi, mashallah, elimu yake iko juu, lakini inakwenda inateremka. Kwa sababu gani? Laisa alkullu min kulli, si kila kitu ni haramu, si kila kitu. Sasa leo vijana zetu, watoto wetu hatutaki kuwasomesha mpaka mwisho yaenda kafikia hali kama haya. Sasa Imam Shafii asema maneno haya yote, arid al-jahil asafihu fa kullu ma qala fa huwa fihi, kila semalo huwa yumo ndani yeye. Kisha akasemaje? Akasema la tatulubanna mahabbata min jahil, usitake kuyajua mapenzi ya mtu jahili ni yapi. Hata ukataa akwambia mimi nakupenda kwa sababu Mungu na mtume wake, lakini urongo, si kweli. Si kweli. Kwa nini si kweli?
Ule mzazi ule, tuangalie kisa kidogo cha ule mzazi ambaye kwamba alikuwa yeye aishi na watu lakini haishi vizuri. Aishi na watu, aishi na familia yake, vijana zake, hataki kuwafundisha kumpenda Mtume. Ndio yule mmoja akatuka kitabu akasema, alimu auladakum mahabbati rasulillah, wafundisheni wana wenu kumjua nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahlu baiti, na nini? Watu wa nyumbani. Sasa ule mzazi akawa amtukana babake, hakusoma, hana mahaba ya Mtume. Angalia, amtukana babake tena msukuma kabisa, akimwangusha kule. Baba anambia, mwanangu utapata radhi, utapata laana wewe. Anambia, kwani handa wewe? Basi akenda akenda akenda, mwisho akawa msukuma mpaka amwangusha, amshikia bakora, atakumpiga babake, atakupiga mimi wewe, atakuchapa wewe babangu wewe. Basi ndio maana katika hadithi mwisho mwisho hadithi ya Bwana Mtume asema, namna utakavyomfanyia mwenzako na wewe itakuwa albirru la yubla. Hadithi mpaka mwisho hadithi. Kisha mwisho akasema wadayanu la yamutu. Kama tadinu tudanu. Naam, tabaan. Mwisho hadithi imemalizia hapo. Akasema kama namna utakavyomfanyia mwenzako na wewe itatokea siku utafanyiwa. Kwa nini? Baba kama huyu amsukuma babake, kijana akamsukuma babake mpaka hali kama hiyo. Hawa ndio wana wetu leo ambao tuko nao. Leo ikafikia mahali ule baba akafa, akaenda mbele ya haki subhanahu wa ta'ala, mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, akabakia yule kijana. Sasa alivyobakia yule kijana, kijana akakaa, baada ya muda na yeye akatokea kijana mtoto wake kama vile vile mjukuu wa yule babu. Sasa mjukuu akaja sasa mara yake sasa akaja ni bakora sasa. Bakora baba si ati mambo ya kumsukuma na kumtikia bakora, yeye ampiga hasa. Ampiga baba bakora kweli baba, watu wote halaiki waangalia baba apigwa bakora, baba apiga kelele. Achapwa na kijana. Mbona mpiga babako wewe, mpiga bakora? Baba waambia, a jamani mwateni. Kwa nini, ana nini huyu, tumwache na yeye tumuona akosea. Ambia mara yangu mimi nilikuwa kimtukana babangu kimsukuma, kwa hivyo huyu alipiza. Hawa ndio vijana. Ndio maana turudi kwa Imam Shafi'i, asemaje? La tatlubanna mahabbati min jahil almar'u laysa yuhibbu hata yufahama. Mtu hufundishwa mapenzi ya hakika, aulize na wanazuoni kwamba mapenzi ya hakika ni yapi, aulize msomi. Ndio mmoja akasemaje? Akasema kun aliman au mutaalliman wala takun thalithan, kuwa mwanachuoni ama kuwa msomi ama kijana mwenye kujifunza elimu, wala takun thalithan, usiwe mtu wa tatu. Haya majma, vijana zetu tuwasomeni, wamsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Haya yote leo sisi twakumbana nayo wanazuoni kila mahali, nyanja ukipita ukiona wanazuoni wamesoma utwarika, utayakuta ana nyanja wana mambo tofauti tofauti. Leo ambiwa maulidi haifai, dua haifai, tawasuli haifai, na wewe usoma huko huko. Kisha tena baada ya kwamba umesoma huko huko unaitwa tena ndio ambiwa mahali fulani nataka kusomea dua ustadhi, waenda soma, na kisha ukienda pale kupanda kwenye mimbar unasema haramu, haifai. Astaghfirullah, Mungu aturehemu. Tusomeni, tusomesheni vijana zetu wamsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwisho nimalize na shairi asema, ta'sil ilah wa anta tudhhiru hubba hadha muhalun fil qiyas badi'un law kana hubbuka sadiqun la ataita innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Subhanallah. Moja katika miongoni mwa shuara asema tasil ilah, wa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wa anta tudhihiru hubba, kisha wewe dhihirisha mpenzi yako watu wampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hadha muhalu fil qiyas badiu, hayo haiwezekani katika kukisia, haiwezekani, si kweli.
Lau kana hubbuka sadikun, lau mapenzi yako kweli ni ya kweli ya kwamba mpenda Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu na mtume wake, la ataita, ungelimtii. Innal muhibba liman yuhibbu mutiun, kwa kila ambalo kwamba walipenda ukiambiwa basi utakuwa ni mwenye kutii. Tuangalie, tumalizie na hadithi moja ya Bwana Mtume, asemaje? Azungumzia, asema vitu sita, amevitaja vitu sita, asema vitu hivi sita vyafatana viwili viwili. Ukifanya kimoja haifai, ukifanya kimoja lazima ufanye na chingine, yani viambatane viwili viwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Wa atiu llaha wa atiu rasul, mtini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtii mtume. Ikiwa wewe wamkubali Mwenyezi Mungu haumkubali Bwana Mtume, basi wewe hapo haujampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kihakika, bado mahaba yako bado ya kumpenda mtume bado. Ni lazima kumpenda Mwenyezi Mungu umpende na mtume sallallahu alaihi wasallam. Upande wa ibada akazungumza akasema, waqimi salata wa atu zakata, simamisheni swala na mutoe na nini na zaka, viwili viwili. Kisha mwisho akasema mfanye yote wa bil ihsan wa bil walidaini ihsan. Ukiwa wewe wamtii Mwenyezi Mungu, wamkubali Mwenyezi Mungu, wataka radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi na radhi pia za wazazi wawili uzipate radhi za kina nani? Wazazi wawili. Haya ndio mahaba ambayo kwamba twatakiwa tuwafundishe vijana wetu, tuwafundishe watoto wetu. Leo mashallah tunakuta mujtama ama sehemu yoyote ukienda unakuta vijana generation hii unakuta mashallah, lakini kija kikua kishakuwa watu wazima sasa, jamani, wanaanza kurudi kule kule. Kwa hivyo tuwafundishe vijana wetu wamjue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi sitoendelea sana mpaka hapa, inshallah nitakoma kama nimetoawilisha kwa sababu ya wakati. Inshallah mtanisameh, na inshallah wale wote ambao kwamba ndugu zetu walienda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu aweke pema peponi inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم سليهم ثواب ذلك، اللهم سليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك في دار لجميع من النار. واغفر لهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك وستر رحمتك ومع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم فعل بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم نور قبرهم، اللهم ثبتهم بقول ثابت، اللهم ثبتهم بقول ثابت حتى تبعثهم في جنتك وبالأمن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وعلى عفو منكم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.